Haya, tutazame taarifa nyingine ambayo Mwananchi wameandika, ni makala ndefu, ni siku kadhaa sasa, wakiangazia namna wanasema vigingi vilivyopo kukabili utapeli mtandaoni. Wale wazee watuma kwa namba hii, au sijui umeenda kusajili laini yako unakuta baadaye kuna vitu vielewi hivyo. Sasa wakiwa wanaendelea kuangazia namna gani mikakati iendelee kuwekwa thabiti ya kudhibiti hawa matapeli. Kati naifuatilia hii taarifa nikasoma hapo ameandika baadhi ya watu ambao sio waaminifu hao wanaosajili hizi laini za simu. Laini hizi za simu. Ukumbuke unaposajili laini za simu kuna taarifa nyeti pia unazitoa ikiwepo namba yako ya NIDA.
Ya NIDA kabisa.
Na ukumbuke tupo kwenye dunia ambayo kwa sasa kwa kweli namba ya NIDA tu ya kwako, ile namba ya kitambulisho cha taifa, mtu akiipata tu kuna baadhi ya vitu anaweza kuvifanya.
Yaani kila kitu.
Anaweza, kwa sababu ukiingia tu pale inakuletea taarifa zako zote, na kuingiza tu pale taarifa zako zote, na ukiingiza tu ile namba, kuna watu wanaashumu kwamba ni wewe, na hata wakati mfumo unatambua kwamba kama hii namba ya NIDA imewekwa hapa, basi atakuwa yeye, kwa sababu hii wanaamini kwamba hii unayo wewe tu na unaitoa pale panapo hitajika.
Hitajika.
Sasa tunaposajili hizi laini za simu, kuna wakati tunaitoa hiyo namba na baadhi ya nani zetu nyingine muhimu. Sasa ikimkuta mtu ambaye si mwaminifu,
Wao sasa
unakuja kukuta jina lako limesajiliwa na kuna laini anaitumia mtu mwingine, wewe hujui na hukuwahi kusajili, na unapotia weka kidole hapo, unaweka mara kwanza, bado hakijaonekana vizuri. Kuna mtu mmoja alituambia wakati tulikuwa tunaelimishwa na watu wa BOT nadhani, akasema ukiweka kidole mara moja mwambie ni hicho, yaani imeonekana imeonekana mimi kidole, kwa nini isionekane nimeweka kidole? Kwa hivyo rudia mara pili, ndo pale ambapo baadhi yao wanapata nafasi ya kufanya baadhi ya vitu. Kwa hiyo kiukuu unaona kama ni elimu ambayo bado tunatakiwa tuendelee
Udanganyifu. Tolewa.
kuipata. Kwa hao nao miongoni mwa wale ambao baadhi yao ambao si waaminifu, lakini sio hao tu, kuna wengine mtu amejikalia mali zake, ana simu yake. Angalau siku hizi hawa wazee watuma kwa namba hii, hawa akikupigia watu wameshaelimika, wameshtuka kwamba
Kuna watu bado wanaibiwa.
mtandao wapo ambao wanaibiwa.
Wanaibiwa.
Namba hii.
Wiki mbili zilizopita kulikuwa kuna jamaa walikuja na mfumo, wanatumia mtandao mmoja hivi, wanakutumia linki fulani kwa maana ya kiungo fulani, kiungo linki kwa Kiswahili ni kiungo, na line kwa Kiswahili ni kadimia ama mkadimo, ni achana nayo.
Bora linki unaelewa.
Kwa hiyo wanakutumia, wakishakutumia wanakupigia simu, wanakuuliza kuna kiungo tumekutumia hapo, umekiona? Ukikubali ndio, maana yake atakwambia kakibofye, alafu kinakupeleka sehemu fulani, ukibofya tu
Kitakupeleka kwenye
Ndio hapo habari.
umeibiwa. Na kuna watu waliibiwa hizi wiki mbili zilizopita.
Yaani hiyo ya link hiyo sasa, walipoona watu wengi wameshtuka shtuka, hiyo ya kupiga simu na kutuma tu message twao, walipoona elimu imefika, baadhi yao wameshtuka, ndio walikuja sasa na hiyo style yao ya link, ukibonyeza tu. Na kuna muda mwingine hata unapopita kwenye mitandao ya kijamii usibonyeze bonyeze kila link.
Natakiwa
Mwingine kila anachoona kata anatafuta nini?
Kuna nyingine ni mtego, ukibonyeza tu pap, imekupeleka tayari, mtu anaweza kuingia kwenye email yako, na unajua email pia zinatunza kila kitu kwenye simu. Ndio maana hata ukinunua simu unaweka tu email, vitu vyote vina. Kwa hiyo ukibonyeza tu utafurahi.
Inarudi habari yako.
Sasa ni elimu ambayo inatakiwa tuendelee kuipata, inaweza ikatusaidia zaidi, vinginevyo kwa kweli kuna namna unaona, ingawa jitihada zinafanyika, tunashuhudia mara kadhaa maeneo mbalimbali jeshi la polisi imekamata matapeli fulani.
Tabora ndo alikuwa anaongoza jamani, sasa hivi kidogo ametulia.
Kwa nini Tabora lakini?
Kuna taarifa zinatoka, watu wanaibiwa sana,
Hata kwetu kule Rukwa jamani, nako wenyewe
yaani watu wanaibiwa sehemu nyingi, lakini Tabora taarifa zi mara kwa mara.
Sio Tabora tu, hata Korogwe.
bwana, mambo mengi yamechelewa kwenda kule kwetu kule. Sasa vitu vingi vimechelewa kwenda.
Baada naona kama vile tunamuonea utaki sasa, mpaka nakumwambia mpaka waziri
Ndio maana
Mkuu wa mkoa alikuwa
kwa mkoa mpaka waziri sasa naambia namba ya waziri.
kutaka kumtapeli. Yaani mkuu wa mkoa nadhani Paul Chacha ana matukio kama mawili hivi ya kutaka watu kama wanataka kujaribu kumtapeli hivi.
wanataka kumtapeli.
Bana vipi, hii imetoka kwa waziri. Mbona ana ujasiri?
Kuna watu wanajuaga kufanya vitu vya hatari hatari.
Na mama karibu milioni ngapi huko Tabora, yani ese japo sehemu nyingi watu utapeli huko sehemu nyingi sana.
Kuna watu.
Lakini cha msingi kwa elimu ambayo wanakuwa wanatoa rahisi sana, usifanye kitu ambacho hukijui.
Wapo makini.
Yani kwa sababu hata wanaopiga simu, yani unakuta mtu anatumia mtandao lucy.com alafu anakupigia kwa namba ya mtandao Sauda na wewe unakubali.
Yaani hata ushtuki.
Anasema kuna taarifa zako hapa babu, taarifa zangu na mtandao unatumia, mbona vitu viwili tofauti?
Tofauti.
Eh, unatakiwa utume si na nini eh.
Mtandao A alafu wanatumia anataja kwamba yeye ni mhudumu kutoka mtandao A,
Eh, katumia namba ya mtandao mwingine.
Mtandao.
alafu
Yaani hivyo vitu, kuna vitu vingine ni rahisi, na wale jamaa mara nyingi wanafanya hivi. Kwa hiyo cha kwanza tu
Nimekutumia message mara si ya kiasi cha fedha, bahati mbaya nirudishie.
pesa zenyewe huna uwezo wa kuwa nazo kwenye akaunti yako.
Hizo fedha anazotaja zenyewe tu kitaratibu, unajua kwamba laini hizi za kawaida kuhifadhi fedha mpaka kiasi fulani mwisho. Zaidi ya hapo mpaka iwe ni laini ambayo ina usajili maalum.
Mwingine anakwambia tu 200,000, 100,000, yani ya kawaida.
Na tusipende pia tamaa tamaa ya vitu vya bure. Wewe pesa kama unataka fanya kazi utapata pesa, sio mtu anakugonya kwenye simu ana kuna zawadi fulani, fanya hivi fanya hivi, talia.
Sawa, ni malizia na taarifa ambayo Uhuru ameiandika.